Nikirudi kwenye pointi ya msingi, tulipoanza kutease na kusema kuwa kuna kitu kinaitwa Konde Boy Mgahawa, kuna baadhi ya watu walikuwa kidogo hawajaelewa what the meaning of Konde Boy Mgahawa. Wengine walijua labda tunaweza kuuza chakula, nikasema sasa nakuelekea wanamtia pressure dadangu Shilole aanze kuona kama shughuli imeingiliwa. Konde Boy Mgahawa ni mgahawa ambao kama tunavyoona pale, mgahawa ambao upo katika gari, kutakuwa na vyakula special kabisa. Tumejitahidi kuingia na kampuni ya upikaji vyakula vizuri, ambao kwa uwezo wetu mdogo au kwa kuanza tumedecide kuwa kila ifikapo siku ya Jumapili, basi ile gari litakuwa na vyakula ndani, alafu litakuwa linatembea kila sehemu. Yaani kwa mfano hapa ilivyolala leo tunazindua, basi kutoka hapa itaenda Buguruni itagawa chakula, kutoka hapo itaenda Mbagala itagawa chakula, ita Kigamboni, lakini pia haitoishia Dar es Salaam tu, itaenda mpaka mikoa mingine ya Tanzania, na itakuwa inagawa chakula kwa utaratibu ambao utawekwa, kwa sababu wazo lilikuja ukirudisha miaka 5 au 4 tu nyuma iliyopita. Mimi nilikuwa nafanya kazi zangu Kariakoo pale, lakini pia nimefanya kazi zangu Mbagala rangi tatu, lakini pia nimefanya kazi zangu Temeke pale Sudani. Kazi nilikuwa nazifanya ni kwamba nilikuwa na point mitumba pale, ukienda Tandika pale kwa jamaa mmoja anaitwa Fama, mimi naamini watu wa Ilala wengi wanamfahamu, anaitwa Fama, anafungua balo za mtumba pale, mnagombea, mkishagombea ukipata track zako, track suit zako 10, 12 unaweka begani, unaingia load unauza. So unaweza ukapiga mishe zako siku umepata faida 7,000 au 8,000 au 6,000. Alafu ukiangalia gharama za chakula kidogo ni kubwa. Kwa hiyo unajikuta unajiminya mzee, unatoa buku mbili, buku tatu, unanunua chakula, unakuwa unafanya kazi, yani unafanya kazi watu wanauza chakula tu mzee. Lakini ndo Mwenyezi Mungu hivyo. Na naamini mimi ni kati ya vijana wachache ambao wametoka katika system, ila naamini vijana wenzangu wengi bado mpaka leo wana struggle, wanaendelea na hiyo system. So mimi sipo hapa kutangaza kwamba sijui nina pesa au nina uwezo wa kununua chakula cha kuwalisha watu kila siku, hapana. Mimi naamini huu ni kama njia, nimetoa kama njia. Mimi ni watu wengi sana wanatamani kusaidia watu lakini hawajapata sehemu rasmi ya kusaidia. So kupitia mradi huu kuna wadau wengi wenye pesa, wenye kutaka kusaidia, basi wataona kabisa kwamba okay, kumbe nikitaka kufikisha kitu changu direct basi nifikishe msaada wangu kupitia Konde Boy Mgahawa, na mimi itakuwa ni platform kwao pia. Lakini naamini pia hii itaenda kuwapa moyo vijana wengi sana kuamini kwamba kila kitu kinawezekana katika maisha, kwa sababu Harmonize kama Harmonize, kabla hajawa Harmonize alikuwa na struggle kama vijana wengine ambao wako mtaani sasa hivi. Tena mimi nime struggle sana. Tena mimi nime struggle sana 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 sana. Nikisema nianze kuelezea hapa hatuwezi kumaliza. Naamini kila mtu anapitia shida, kila mtu anapitia changamoto, ila mimi niko hapa leo hii kukuinspire na kukuambia ufanye changamoto zako, shida zako kuzifanya kama changamoto na uziongezee speed, uongezee mwendo ili kuzikimbilia ndoto zako. So kwa kuwa mimi nimepitia hayo mambo nikasema kwamba nianzishe mradi. Nilikuwa natamani, shauku yangu natamani hii gari iwe inazunguka kila siku, yani kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili iwe inazunguka inatoa chakula, kwa sababu naamini kwamba tunajijua sisi vijana wenyewe maisha yetu na mazingira tunayoishi. Lakini kwa kuanza imeanza Jumapili, ya heri rehema tukiwa tunapata basi tutaiongeza, itakuwa ni Jumamosi na Jumapili. Mungu akitujalia riziki tena tutaongeza, itakuwa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Lakini pia akituongezea wadau ambao wataona kwamba hii ni platform, basi itakuwa siku zote za wiki. Chakula kitakuwa kizuri na kitamu, lakini sasa kiwe kwa yule mtu mwenye aliona shida ya kula au anataka kula. Sio mzee umetoka zako umekula, unabana Konde Boy ngawa shusha hapa mwaga vyakula. So tupende nafasi, tutakuwa tunapenda nafasi kwa watu ambao wanahitaji kwa kula vyakula. Lakini pia sambamba na hilo, nigeuke na huku. Asante, geuka na huku pia. Okay. Naomba niendeleze au nikazie pale kwenye lengo la Konde Boy Mgahawa. Mimi naamini mashabiki, watu mliko hapa wote, watu wa mtando, mashabiki zangu ambao mnafanya Harmonize leo anakuwa Harmonize, mwanzo alikuwa Rajabu tu. So mimi naamini siku zote nitakuwepo kwa ajili yenu, kwa sababu Nyinyi mpo kwa ajili yangu, lakini pia nitajitahidi kidogo nitakachopata kushare na nyinyi, kwa sababu naamini mimi nyinyi ndio mnanifanya mimi leo na Harmonize. Mungu alivyoajabu kwa support yenu, kwa mapenzi yenu, leo nimeingia katika tuzo za MTV EMA Music Award. Ni tuzo kubwa sana, kura bado zinaendelea kupigwa, so unaweza kupiga kura kila baada ya sekunde 5 unapiga kura. So endeleeni kunipigia kura. Tukichukua ile tuzo ukija hapa nyumbani unaweza kukuta Konde Boy mgahawa inakuwa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, huwezi jua bana. So hii ni platform. Hii ni platform. Mimi zamani ilikuwa ikifika siku ya Jumapili, unajua kwa maisha yetu ya kawaida ikifika siku ya Jumapili
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.